Ripoti ambazo zinanifikia kama mpekuaji wenu ni kwamba siku hizi masimu zinaleta shida kubwa sana kwa hizi ndoa. Kubwa, si shida kadogo, kubwa. Wengine wanafika mpaka to an extent ya ile ya kusikia kama wachane. Ha? Unajua simu ni ya mtu, yani ni personal gadget. Lakini when it comes to marriage, simu yako na ya bwana, ya bwana na ya bibi they become one. Maandiko inasema wawili watakuwa kitu kimoja. Kwa hivyo kwa hesabu ya Mungu ni 1 plus 1 equals 1. Tuko pamoja mpaka hapo? Kwa hivyo wakati wewe unajaribu kuficha simu yako ati ni siri yako, I make sense kabisa, I make. Kwa sababu kama siri yako we mwanaume ni inafaa ikuwe pia siri ya bibi. Ha? Tunapelekana hivyo, ndio inafaa ikue, kwa sababu simu haiwezi kuwa siri kuliko mwili. Mwili yako ndio inafaa hata ikuwe ya siri zaidi kuliko simu. Okay? Simu unatembea nayo ukiongea, mwili yako huwezi toa uende ukiwa uchi ati unatembea. Si utaonekana wewe kuna mahali utaonekana umefiatuka, utaonekana kwa wazimu bana. So kuna hao watu wanatupea mawaidha, au counselors, au marriage coach. Kila wakati mkiita wamama semina, kitu ya kwanza kabisa kuambia ni kwamba achaneni na simu za bwana zenu. Ukitaka kukosa amani, kaa ukitafuta hiyo simu. Ukitaka sijui kukaa na stress, tafuta hiyo simu. Alafu kila wakati mnasema ati ile kitu unatafuta utapata. Kwa hivyo hiyo simu achana nayo kabisa, achana nayo. Nimekuja kuambia hapo mumeanguka mtihani, hiyo ni capital X. Mumeanguka mtihani kwa sababu hauwezi kuwa unaambia wewe mama achane na hiyo simu, ati ile kitu anatafuta atapata. Wacha atafute apate, ajue atandili naye namna gani. Sawa? Kama kuna kitu atapata ndiye alie, wacha apate alie, mapema ndio best. Kwa hivyo kwa kila kitu ambacho kitafanyika, hata kama ni nini, hiyo simu kuwekwa ati asione, ati asifanye, ati kila kenye kinamsumbua sijui kwa hiyo simu, ati oh, simu ya bwana na kitunguu ni the same. Kitunguu unakatakatanga kila siku, kila siku, kila siku ukiwa mama ukipika. Sawa sawa. Kwa hivyo hii simu kama utakuwa unalia kila siku pia hivyo mnaifananisha na kitunguu, wacha ikaende kaende. Ah? Unajua it's very shameful kupata ati mwanaume ameweka simu password. Password zenye ameweka bibi ajui. Shame on you. Shame on you. Unataka kuniambia hiyo simu yako na bibi yako, simu ndio inakaa kubwa kuliko bibi? Simu ndio inakaa ya siri sana kuliko bibi. Unalalanga ukiwa uchi kwa huyo bibi, unavalia nguo mbele ya huyo bibi, kila kitu unafanya hivi, anakujua hivi hivi hivi, yeah? Alafu sasa unajaribu kujifanya ati sasa simu ndio inaficha siri. Siri gani? Ni siri gani hajui? Mengi anajua, hata ni vile hataki kukuambia uaibike. Mengi anajua, ni vile hataki kukuambia ndiye asiharibu ndoa. Hata zenye unashindanga ukizururu ukifanya anajua. Kwa hivyo acha kujifanya ati simu, ati sasa simu ikifichwa, ati asipoona simu, ati sasa sijui ndiye atakuwa na amani, ati ndiye atakuwa sijui nini, ndiye atakuwa nini.
Kama simu yako iko na password na bibi yako ajui, kaa chini ama ujichune ujiambie shame on you. Kwa hivyo hao wenye mnatupeanga hizo mawaidha, hata saa zile mmeitana mikutano ya mama, ati semina za wamama, tafadhali tuachisheni hiyo sasa. Hiyo tuachisheni. Like for real, tuachisheni hiyo. And then topic nyingine mpya. We need another topic yawa. Hatutaki hiyo tena. Sa mkutano ingine nikienda ama semina ingine nisikie, nitasimama niwaambie hapana, haiendi hivyo. Mbona mnashinda mkidanganya? Na sana sana ukiona hao wenye wanashinda wakisema ati oh, msishinde mkiangalia simu za bwana zenu, yeye anapeangwa hata hiyo simu na huyo bwana yake anashinda nayo. Wewe bwana yako anakuachianga simu. Lakini sasa hao ndio wanasema oh, ati yeye usifanye. Yeye anajua paka pin ya M-Pesa, paka ya M-Shwari, paka ya kukopa, paka ya Fuliza kama iko, anajua zote. Lakini sasa wewe akikuja hapa anaanza kufundishana, oh, msikuwe mnaangalia, mnafanya. Kumaanisha sasa ikifika hapo, that is me plus you equals me and you. Yes. Lakini and the reasons kama mmeona you plus me equals USB, you the other way. Yes. I'm you, you are me. Are we together? Kwa sababu ni 1 plus 1 equals 1. Hapa hakuna 2. So there is nothing unaweza niambia ati hii kitu ni ya bwana, hii ni ya bibi. How? How? Inaingiana aje? Kitu ya bwana ni ya bibi, ya bibi ni ya bwana. By the way, come to think of it, hata kuna mahali kwa Biblia, Corinthians, I think 7 kitu hapo, kama Biblia inasema yani bibi ana utawala kwa mwili wake na bwana ana authority kwa mwili yake. Hiyo inatuonesha aje? Mama ama huyu bibi ndiye ako na authority kwa huyu bwana na kwa mwili yake, yani kwa huyu bwana in whole, kijumla. Huyu bwana naye ndiye ako na authority kwa huyo mama kijumla. Tuko pamoja? So sioni kama mimi niko na authority ya mwili yako na kila kitu yako, ati sasa simu ndio inafaa ikuwe sasa ndio iko uko na authority yake. So ile kitu yako yote mimi ndio niko na authority ya kuihandle. Are we together? Yes. So kila kitu yako, hata tusiri twako, hata kama ni huko unaenda, ni update, niulize kama uende ama usiende. Yes, sababu mimi ndio niko na authority kwako na wewe ndio uko na authority kwangu. Ina make sense? Yes, inafaa i make sense. Kwa sababu kitu ambayo uko na wewe ndio uko juu ya hiyo kitu ama wewe ndio unaitawala, unafanya nayo vile unataka. So kila kitu ya huyu mtu, ya huyu mzee sasa, huyu bwana, mama anafaa akuwe bumper to bumper. Kama hata kuna kadili kanaingiana, anaambia huyu mama sababu yeye ndiye ana, yeye ndio ako, you get it? Yeye ndio yani anafaa akuwe anaimanage hiyo kitu, anakumanage wewe. Kwa hivyo hiyo mambo ya kusema ati sababu in the name of ati kasima ati na in fact hata hakuna kitu kubwa mnakuanga mnaficha wanaume. Acha niwaambie tu ukweli for real. For free, nawaambia ukweli for free leo. Hakuna kitu kubwa mnakuanga mnaficha. Ni tu mipango tu. Ati sababu sasa una date kama msichana huku ama mama mwingine tu. Ndio sasa ati unaficha ndio asione mkichat. Endelea kuchat. Hata ikiwezekana huyo mwenye unachat na yeye, sababu bibi ndiye ako anakutawala, mletee aendeleze kuchat. Mama anajua kuchat bana. Yes. Huyo bibi yako anajua kuchat, atakusaidia kuchat hata huyo side chick wako hata kuacha. Kwa hivyo acheni hiyo mambo ya kushinda ati kila wakati ati mnaficha ficha mnafanya. Nao wenye mnapeana hizo mawaidha, as from today hatutaki. Hatutaki. Mama yao amesema, sababu niliwaambia mimi ndio napekua pekua huku alafu nawapelekea ripoti. Okay? Bado tunawapenda